Hey, mambo vipi? Karibu sana katika YouTube channel yangu. Tunakwenda kuendelea na sehemu ya pili ya project ya tutorial hii. Tunakwenda kutengeneza online backup ya kodi zetu kwa kutumia Git na GitHub. Sababu ya kufanya online backup ni kuwa kama una coding na umehifadhi kila kitu chako ndani ya kompyuta yako, siku moja inaweza kutokea umepoteza kompyuta yako ama imeibiwa au hata pengine kompyuta yako imeacha kufanya kazi, nikimaanisha imeharibika. Katika hali kama hizo, unakwenda kupoteza kazi zako zote ambazo zimo ndani ya hiyo kompyuta yako, na ndio maana tunakwenda kutengeneza online backup. Tayari kuna solution nyingi tu zimekuwa zikitumika kama ni online backup, ambapo nyingine hata wewe umekuwa ukizitumia kwa kujua ama kutokujua. Kwa mfano Google Drive, Apple iCloud, Microsoft OneDrive ni mifano ambayo maarufu ya online backup ambayo imekuwa ikitumika sana katika mazingira yetu ya kila siku. Kwa mfano kama mimi nimetoka kukufahamisha jinsi ya kutumia Google Drive muda sio mrefu katika YouTube channel yangu. Nadhani kwa wale ambao wanafuatilia tayari kuna tutorials nikiweza kufahamisha hatua kwa hatua namna gani ya kutumia online backup hii ya Google Drive. Ni very simple na ni muhimu sana kuweza kuifahamu, itakusaidia wewe katika kuhifadhi kazi zako ndani ya Google Drive zikiwa ni online backup. Ikitokea issue yoyote katika simu yako ama kompyuta yako, basi tayari vitu vyako umeshavihifadhi na una uwezo wa kuvipata hata ukiwa katika device yoyote ile, unapofahamu tu Google account yako na tayari vitu vyako unakuwa umevipata. Sasa katika project hii tutakwenda kutengeneza features za Google Drive. Google Drive hii ambayo unaiona hapa, ambao tayari nimekusha kufahamisha katika tutorial zangu ndani ya YouTube channel yangu. Kama umeshaangalia basi ni vizuri, utakuwa unanielewa vizuri kile ambacho nakizungumza hapa. Sasa hizo features za Google Drive ni features zipi? Kawaida ya Google Drive inaturuhusu sisi kuweza kufanya mambo makubwa matatu. Nadhani mambo haya matatu kwa wale ambao wamejifunza katika tutorial zangu za Google Drive watakuwa wanakubaliana na mimi. Cha kwanza, inatuwezesha kutengeneza online backup ya kodi zetu kwa kuweza kuupload kodi zetu katika Google Drive, ili muda wote tutakaokuwa tunahitaji copy za kodi zetu ambazo tunaweza kuzitumia, basi tuna uwezo wa kuzipata kwa kupitia katika online backup hii ya Google Drive. Namaanisha nini? Kwa mfano hii ni Google Drive yetu. Tuna uwezo katika kompyuta yetu, tayari tupo na kodi zetu. Wacha nikuonyeshe hapa. Okay. Mfano katika kompyuta yangu nipo na hii project yangu hapa. Sasa nipo na Google Drive yangu hii hapa kama hivi ambavyo unaona. Nitaifanya browser yangu kuwa ndogo kidogo niweze kuona hii upande huu. Kwa hiyo hii ni Google Drive yangu katika Google account yangu nimeifungua kama hivi ambavyo unaona. Kwa hiyo nipo na project yangu katika kompyuta. Nimesema features ya kwanza ambayo inaturuhusu hii online backup mfano ya Google Drive kuweza kufanya ni kuweza kucopy hii project yetu na kuweka katika Google Drive na kuhifadhi huko ikiwa katika online, na muda wote tunapohitaji tuna uwezo wa kuipata kama ni katika device hii hii ama device nyingine. So mfano naichukua mimi project yangu na idrag na naiingiza humo ndani ya Google Drive yangu na ipaste hapa. Okay, na inakwenda kuwa uploaded na inahifadhiwa katika Google Drive yangu na inaonekana kama hivi unavyoona folder yangu ya project yangu imo ndani ya Google Drive, na tayari muda wowote, wakati wowote, hata kompyuta yangu ikipata madhara, ikishambuliwa na virus, ikiharibika, basi mimi tayari nipo na backup ambayo nimeihifadhi katika Google Drive yangu na uwezo wa kuivuta na nikaendelea kufanya kazi zangu. So hii itatusaidia sana sisi ambao tumekuwa tukifanya hizi issue nzima za coding mara kwa mara, tumekuwa tukitengeneza project mbalimbali. Hii itatusaidia sana na itatuondolea stress ambazo zilikuwa zijitokeze endapo kompyuta itaibiwa, itapotea, itaharibika na mambo mengi ambayo yanaweza kujitokeza. Okay? Sasa hii ni kitu kimoja ambacho tutakwenda kukitengeneza kwa kupitia Git na GitHub, kuweza kutengeneza online backup ambayo tutakuwa na uwezo wa kuweka project yetu, kuiupload na kuihifadhi huko. Lakini pia features ya pili ambayo Google Drive inatuwezesha pia ni kutuwezesha kuweza kudownload Google Drive kama ni folder maalum katika kompyuta zetu.
Na muda wowote ule ambao tutakuwa tuna upload files ama folder katika folder hiyo, basi inakuwa updated moja kwa moja katika Google Drive yetu. Kwa mfano ukiangalia hapa hii project niliyoichukua na kuiupload ndani ya Google Drive yangu, kwa sasa nikiendelea na project hii kuifanyia kazi, nitakuwa na edit ama nafanya kazi na project hii tu, huku haitoweza kupata zile change ambazo nazifanya huku katika kompyuta yangu hii. Ili kuweza kupata itabidi tuichukue tena ile ambayo tutakaomaliza kufanya project yetu tuiingize huku tena, pengine hii ya kwanza ibaki kama ni version 1, halafu hii itakayoingia ya pili iwe ni version 2, ama hii ya kwanza tuifute kwa kuwa tayari tupo nayo hii nyingine ambayo tumeendelea nayo. Sasa ili kuondoa kitu hicho, tayari Google Drive inatuwezesha sisi kuweza kudownload folder maalum kutoka katika Google Drive na kuingiza katika kompyuta yetu, ambao folder hiyo itatuwezesha sisi kuweza kufanya mambo yetu ndani ya kompyuta na moja kwa moja yatakuwa yanakuwa updated ndani ya Google Drive. Maanake tukiweka change fulani katika kompyuta yetu na katika Google Drive katika ile folder inakuwa updated. Na hiyo unaipata wapi? Ukiangalia huku pembeni katika Google Drive unaona kuna hili neno computers. Ukikliki hapa, hii ndio ambayo itaenda kuwezesha wewe folder fulani katika kompyuta yako litakuwa linahusiana na Google Drive moja kwa moja. Utakapoweka change katika kompyuta yako na katika Google Drive, katika hiyo folder ina make a change, unaona matokeo ambayo umeyafanya, kama ni kuchukua faili fulani kuingiza katika project yako, na huku utaiona katika Google Drive yako katika sehemu hii ya kompyuta. Nadhani katika wale ambao wameangalia YouTube tutorial zangu ambao tumekuwa tukijifunza Google Drive, hatukuweza kuongelea kitu hiki, namna gani ya kuingiza hiyo folder ndani ya kompyuta yako ambayo ukihifadhi vitu vyako moja kwa moja vinakuwa vinahifadhiwa katika online backup ya hii Google Drive, na utakapo make change, mfano ukidelete huku na huku, vinakuwa vinaondoka. Sasa hiyo sikuweza kufahamisha na nitakuja kufahamisha hapa kwa vile nimeweza kugusia, na ndio maana nakuwa nakushajisheni sana muweze kusubscribe YouTube channel yangu na kugonga alama ya kengele, kwa sababu vitu kama hivi vinakuwa vinajitokeza mkiwa mnajifunza vitu mbalimbali. Inawezekana hapo nyuma hatukuweza kujifunza, lakini sasa hivi tumekutana nacho na tunaweza kujifunza sasa namna gani ya kufanya hivyo. Kwa hiyo una uwezo wa kufanya hivyo, nitakuja kufahamisha katika video yake maalum namna gani sasa ya kuvuta hiyo folder na kuingiza katika kompyuta, na moja kwa moja itakuwa inawasiliana na online backup yetu ambayo ni ya Google Drive. Tutakapo make a change katika kompyuta, basi na huku change ile inapatikana, inaonekana na inakuwa inahifadhiwa. Okay, hii ni features ya pili ambayo pia tutakwenda kuitengeneza kama ilivyokuwa inafanya kazi katika Google Drive, na kwa kupitia katika Git na GitHub tutakuwa tunayo features kama hiyo. Maana yake tunafanya kazi zetu ndani ya kompyuta, tunaweka coding, tunaendelea kucode, kutengeneza project zetu ambazo tunatengeneza, na moja kwa moja zitakuwa zinahifadhiwa katika ile online backup ambayo tutakwenda kuiandaa muda sio mrefu katika sehemu hii ya pili. Lakini pia kuna features hii ya tatu bila kuisahau, na features hii ya tatu ni kama hiyo ya pili, isipokuwa sasa hii ipo kwa upande wa Google Drive. Unapokuwa na hiyo folder ambayo tayari umeunganisha na kompyuta yako na kwenye Google Drive, kumbuka itakuwepo hiyo. Kwa hiyo moja kwa moja una uwezo wa kudrag, wa ku drop hapa katika hiyo folder. Ukiwa katika Google Drive unaweza kuupload kitu ndani ya hiyo folder ndani ya Google Drive na ukaweza kukipata katika kompyuta yako. Kwa mfano, unaenda katika kompyuta ya developers mwenzio ama programmer mwenzio, pengine mnashirikiana katika vitu fulani na unahitaji, umeona kitu fulani katika kompyuta yake, okay? Na wewe tayari unaifahamu Google account yako, ni moja kwa moja kuweza kuingiza Google account yako katika browser na ukaweza kufungua Google Drive katika ile folder ya kompyuta ambayo pia katika kompyuta yako iliyopo nyumbani hiyo folder tayari ipo ndani ya kompyuta, ambao ukimake change katika Google Drive na huku zinatokea, lakini pia ukiweka katika kompyuta na huku katika Google Drive kama ni online backup inaweza kutake hiyo change ama kuwa updated. Una uwezo wa kuchukua hiyo folder ama file ambayo umeikuta kwa rafiki yako na kuingiza katika Google Drive yako katika hiyo folder maalum. Basi moja kwa moja ukija nyumbani kwako ukifungua katika hiyo folder kwenye kompyuta yako, utaona tayari ile folder ama ile file inapatikana katika kompyuta yako kutoka moja kwa moja katika Google Drive ama online backup ya Google Drive. Hivyo ndivyo ambavyo tutakwenda pia na sisi kuweza kutengeneza hiyo online backup kwa kupitia hii Git na GitHub sehemu hii ya pili. So features hizi mbili ambazo nimekutajia, hii ya pili na ya tatu, features hizi mbili ambazo nimekutajia mwishoni zinajulikana kama ni two way sync.
Any update katika kompyuta inakuwa updated katika Google Drive. Utakapo make change katika kompyuta yako moja kwa moja katika Google Drive inakuwa updated, lakini pia utakapo make change katika Google Drive moja kwa moja katika kompyuta yako inakuwa updated. Hiyo inajulikana kama ni two-way sync. Okay? So katika Git na GitHub pia tutakwenda kufanya kitu hiko. So hizo zote ni features ama ni sehemu ambayo tunakwenda kutengeneza katika sehemu hii ya pili ya Git na GitHub. Tunakwenda kufanya online backup na vile vile two-way sync kwa ajili ya code zetu kwa kutumia Git na GitHub. So leo sina la ziada, nilihitaji tu kuweza kukufungua kidogo, kukupa concept ya kile ambacho tutakwenda kufanya katika sehemu hii ya pili katika Git na GitHub. Nadhani tumeweza kupata concept japo kidogo, tumeweza kuelewana. Kama una maswali yoyote, kuna sehemu nimekukwaza, hujanifahamu vizuri, unaweza kuniuliza katika sehemu ya comment, na vile vile like video hii, share. Kama bado hujasubscribe, subscribe YouTube channel hii, na kama tayari umesubscribe, hakikisha umegonga alama ya kengele ili kuweza kupata notification ninapo upload tu video mpya katika YouTube channel yangu. Asante sana, mimi na wewe tukutane wakati mwingine tutakapokuja kujifunza kitu kingine, ikiwa ni mwendelezo tu wa hapa ambapo tumeishia leo.